Tuambie furaha yako ya Simba Wiki kuweza kuzinduliwa hapa
Mama niombee yako. Mama niombee
Yaani
Mafinga mkoani Iringa.
yako. Mama niombee yako.
ninafurahi isiyoelezeka. Tunashukuru tawi la Simba makao makuu kwa kutuheshimisha.
Mama niombee yako.
Kwa kweli tumefurahi sana watu wa Mafinga. Hii ni ya kipekee sana kwetu.
Ndio.
Tumefurahi sana sana sana.
Ndio. Hii inatoa ishara gani kuelekea kwenye msimu mpya, kwenda kuanza msimu?
Hatuna
Mama niombee yako.
Manake mashabiki mmeonekana kuwa na muamko zaidi.
Mama niombee yako.
Yaani inaonyesha kwamba Simba sasa hivi ni ya moto na haigusiki, yaani haishikiki.
Mama niombee yako. Mama niombee yako.
Wamekuja Mafinga tunawapa baraka zetu.
Mama niombee yako.
Yaani mnyama sasa hizi mambo ni safi kabisa.
Mama niombee yako.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Mama niombee yako.
Bwana, mashabiki naona wanacheza. Hebu tanua Spider hilo.
Mama niombee yako. Mama niombee yako.
Bwana, huyo ni Spider Simba, mshabiki na mwanachama wa Simba Sports Club.
Mama niombee yako.
Amesafiri kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa.
Mama niombee yako.
Tupo katika uwanja wa Wambia Arena,
Mama niombee
Toka wewe hapo.
uwanja ambao unafanyika uzinduzi wa Simba Week. Bwana Spider, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nipo salama na nimefika salama Mafinga.
Ndio.
Ndio.
Tuambie mwitikio huu unatoa ishara gani kwenda kuanza msimu mpya?
Baba niombee yako.
Leo mnafanya uzinduzi rasmi wa Simba Week.
Mama niombee yako.
Manake msimu uliopita kidogo hamkumaliza vizuri kusema, wengine mlikuwa mna mitazamo tofauti mkitofautiana, lakini mnaonekana kuwa wamoja na mnaruka vigoma.
Mama niombee yako. We nalia lia mama eh.
Inatoa ishara gani?
Nalia lia mama eh.
Kwanza wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Nyota njema huonekana asubuhi.
Nalia lia mama eh.
Nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo leo tumekuja hapa na hili jambo lazima wataiga.
Tukifanya mazuri wengine wananuna tu.
Lazima wataiga. Na
Wakina nani hao?
Tukifanya mazuri wengine wananuna tu.
upande wa pili lazima wataiga. Mimi sijawahi kuona katika Afrika hii timu kama Simba, uzinduzi wa hamasa ya wiki ya Simba kuwa kama hivi.
We hawana lolote, wivu tu, hawana lolote. No, hawana lolote.
Mafinga wamejipanga na Mafinga wako fiti.
No, hawana lolote.
Na nawaambia watu wote wa Simba Sports Club pamoja na wanachama na watu wa pembeni, yoyote atakayediriki kuichezea Simba, kuirudisha nyuma Simba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
No, hawana lolote. No, hawana lolote. Oye, nalia lia mama eh. Nalia lia mama eh.
Nimemaliza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Au ni unawaambia wa ndani ya
Yoyote
Nalia lia mama
Simba au wa nje?
awe ndani ya Simba, awe nje ya Simba, atakayediriki kuichezea Simba, kuifanyia vibaya, kuisema vibaya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lazima aende kaburini.
eh. Nalia lia mama eh. Tukifanya mazuri wengine wananuna tu.
Ndio. Tuko uwanja wa Wambia Arena ambapo unatarajiwa kufanyika uzinduzi wa Simba Week.
Tukifanya mazuri wengine wananuna tu.
Mashabiki hao ukiwaona wakifurika kwa wingi wakijitokeza.
We hawana lolote.
Na muona GB 64 hapa mtaalamu. Bwana vipi mtaalamu?
Bwana poa kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanasemaje?
Mambo fresh kabisa.
Naona umesafiri kilomita nyingi kutoka Dar es Salaam mpaka Mafinga Iringa kwa ajili ya uzinduzi huu rasmi wa Simba Week. Kitu gani ambacho unaweza kusema GB?
Kikubwa kwamba wana Mafinga wameipokea timu yao na wameonyesha jinsi gani pamoja tumeyakosa makombe misimu minne, lakini bado stili wanaipenda timu yao, na hii ndio imeonyesha kwamba mapokezi makubwa kuanzia Mbuyuni mpaka tunakuja hapa Mafinga.
Nalia lia mama eh. Nalia lia mama eh. Tukifanya mazuri wengine wananuna tu.
Simba imeonekana kabisa kwamba ina mashabiki waliokuwa bora, ina mashabiki strong, mashabiki wenye tolerance, bado wanaipenda timu yao.
Tukifanya mazuri wengine wananuna tu.
Kwa mapokezi yamekuwa makubwa, tunawashukuru na wanadeni na viongozi wa Simba.
We hawana lolote. Hawana lolote.
Hii manake inatoa ishara kwenda kwenye msimu mpya, mashabiki wako pamoja na timu yao.
Nimeona awepo
Kitu ambacho mimi nataka niambie kwenye kanuni za ligi ambazo sasa hivi zimebadilika, tuzungumzie kanuni ile ambayo kama mtafungana kila kitu.
Nimeona awepo.